Hii ni Wasafi Media na leo ni Oktoba 13 mwaka 2021. Ni miaka 6 tayari imeshakatika toka kuanzishwa kwa hospitali ya Benjamin Mkapa, na tarehe ya leo ndio wanaadhimisha hiyo miaka 6 toka kuanzishwa kwa hospitali ya Benjamin Mkapa, na zoezi lililofanyika ni upandaji wa miti katika eneo la hospitali hiyo ya Benjamin Mkapa, lakini pia kueleza namna gani ambavyo hospitali hiyo inavyotoa huduma kwa Watanzania. Lakini pia tukapata time ya kupiga story na mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Benjamin Mkapa, Daktari Alphonse Chandika. Ametueleza hospitali ilivyoanza mpaka leo hii ilipofikia. Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya nikiripoti kutokea makao makuu ya nchi jijini Dodoma.
Jina naitwa Dr. Jacinta Fexi, daktari bingwa wa magonjwa ya macho katika hospitali ya Benjamin Mkapa hospitali hapa. Nawakaribisha sana. Hospitali yetu hii kama mnavyojua imeanza miaka 6 iliyopita, kwa hiyo leo tunaadhimisha siku yetu ya kuzaliwa kwa Benjamin Mkapa hospitali. Na mwanzoni hospitali ilivyoanza ilikuwa na watumishi wachache, huduma zilizokuwa zinatolewa ni chache, lakini sasa tunashukuru Mungu kwamba kuna huduma ambazo zinatolewa ambazo ni zaidi ya pale ilipokuwa mwanzoni. Kwa sasa hivi tunatoa huduma za kliniki ambazo kliniki zinakuwa kila siku kasoro siku ya Jumatano, ambapo siku ya Jumatano ni siku ya kufanya upasuaji katika magonjwa ya macho. Na pia huwa tunapima uoni wa watu, ambapo kama tukiona kama mgonjwa anahitaji miwani huwa tunampatia miwani. Pia miwani sio kwamba tunachukua sehemu nyingine yoyote, tunachonga hapa hapa kwetu Benjamin Mkapa. Kwa ukihitaji miwani unaipata hapa hapa.
Katika kipindi hiki cha miaka 6 tunaweza kusema kwa kweli kwa kiasi kikubwa azma ya uanzishaji wake tunaitekeleza. Serikali kama nilivyosema imewekeza pesa nyingi, vifaa tiba vilivyopo hapa vimegharimu pesa nyingi, takriban bilioni 59 vifaa tiba peke yake. Tuweka na majengo inaenda kwenye zaidi ya bilioni 100 na zaidi. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao umewekwa hapa na serikali ya awamu ya 4 na awamu ya 5, na sasa tunaendelea na awamu ya 6, inaendelea kuboresha huduma na kuleta vifaa tiba ikiwemo pamoja na kuongeza watumishi. Katika awamu hii ya 6 tu tunakaribia watumishi 100 ambao wameweza kuongezwa kwa miezi hii 6 ambayo toka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameendelea kuiona hospitali kwamba ni hospitali ambayo inahitaji endelee kuboreshwa kwa kuongeza wataalamu pamoja na vifaa. Kwa hiyo kwa upande wa huduma niseme kwamba ni kweli tunaona mafanikio makubwa ndani ya muda mfupi wa miaka 6. Huduma za kibingwa zote zinapatikana hapa, zimeshaanzishwa na wataalamu wapo. Sasa hivi tuna takribani madaktari bingwa 40 ambao tuko nao hapa kwa kipindi cha muda mfupi sana, miaka 6. Unajua kumtrain daktari bingwa si chini ya miaka 3. Lakini tumeanza mwaka 2015 tulikuwa na madaktari bingwa wasiozidi 3, lakini leo tunao zaidi ya 40. Kwa hiyo ni achievement kubwa na tunaendelea kuipongeza serikali. Lakini ukija kwenye huduma kama nilivyosema, kwa maana ya huduma za kibingwa ni zote zinapatikana hapa. Na hizi huduma watu wameziweka katika makundi manne makuu, ikiwemo huduma za magonjwa ya ndani kwa maana internal medicine, wataalamu hapo na huduma zinapatikana. Magonjwa ya upasuaji kwa maana ya general surgery, wataalamu hapo na zinapatikana. Magonjwa ya kutibu watoto kwa maana ya pediatrics, hizo huduma zipo zinapatikana, na magonjwa ya kina mama na wajawazito kwa maana obstetrics and gynecology, zote huduma zipo zinapatikana. Hizi ni huduma za kibingwa kwa ujumla ambazo tunatarajia hata kwenye hospitali zetu za rufaa za mikoa zinatakiwa ziwepo, na ndio serikali inaendelea kuboresha. Lakini sasa sisi pamoja na uwepo wa hizo huduma, kama nilivyozungumza awali kwamba azma ni kuwepo kwa huduma adimu ambazo zimekuwa hazipatikani hapa. Kwa hiyo tumejikita zaidi katika kuanzisha huduma za ubingwa wa juu kwa maana ubingwa bobevu kwa maana ya super specialization, super specialized medical services ambazo tumeshaanza kuzitoa toka mwaka 2018 wakati hospitali ikiwa na miaka 3. Tuliweza kuanza kuanzisha matibabu ya kupandikiza figo baada ya kuanzisha yale ya kusafisha damu kwa wagonjwa ambao figo hazifanyi kazi vizuri, lakini tuliendelea na hatua ya zaidi Ya kuanza kupandikiza figo. Nafikiri ni habari ambao Watanzania wengi wanaifahamu na nyie mnaifahamu, tumekuwa tukiizungumza. Lakini kama tulivyoeleza wakati tumeanza hizi huduma kwa kushirikiana na wadau kutoka nchini Japan, kwa maana Tokushukai Medical Group pamoja na wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dodoma, tulisema hizi sio mbio za sakafuni au sio nguvu za soda. Tulisema hii huduma itakuwa endelevu, na niwaeleze kabisa kwamba huduma inaendelea kutolewa, na hata Jumatatu tu kuna mgonjwa ambaye amepandikizwa figo, na sasa hivi hatutegemei tena wataalamu kutoka nje ya nchi, ni timu ya wazawa ndio inatoa hizo huduma, na hadi leo tumepandikiza takriban wagonjwa 23, ambapo kati yao wagonjwa 13 wamepandikizwa na timu ya wataalamu hapa hapa.